Hii TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba. Unafahamu wa taarifa zinazohusiana na tukio lile la janga ama maafa ya ghorofa kuporomoka Kariakoo Novemba 16, 2024 na kupelekea vifo pamoja na majeruhi. Zoezi la uokoaji linaendelea na tukasema sio mbaya kama tutageukia upande mwingine wa kisheria tuweze kufahamu taratibu za kisheria zipoje kwa wapangaji waliokuwa kwenye jengo lile, lakini wale ambao walikuwa wanapita njia na wameathirika, lakini kwa wale ambao ni ndugu ambao wamepoteza ndugu zao kwenye janga lile, taratibu za kisheria zinasemaje? Mmiliki wa jengo anawajibika kwenye swala lipi kwenye hilo? Mmiliki wa jengo endapo uchunguzi ambao umeundwa, ambapo uchunguzi ambao unafanyika, tume imeundwa, uchunguzi unafanyika, akibainika kwamba kuna sehemu kidogo kulikuwa na uzembe, je, hatua zipi za kisheria zinapaswa kuchukuliwa kwake? Fidia inapaswa kuwaje? Yako mengi masuala ya kisheria ambayo bado watu hatujayafahamu. Nikaona sio mbaya kama tutayafahamu, na leo nimepata fursa ya kuzungumza na wakili wa Mahakama Kuu Ferdinand Makore, atupitisha kwenye vifungu vya sheria tuweze kufahamu kuhusiana na hili. Baada ya haya yote yaliyotokea, nini wajibu wa kisheria wa mmiliki wa lile jengo?
Okay, nashukuru sana kwa swali lako ndugu mtangazaji Mr. Bakari. Unavyoenda kujenga jengo lolote lile ni sawa na hizi elevators, yani hizi lift za majengo. Lazima uende upime, uone ile bearing capacity ya soil, yani uangalie uwezo wa ardhi au udongo kubeba mzigo husika. Kwa hiyo kama ulijenga jengo kubwa ambalo linazidi ile bearing capacity ya soil, hii pia ni jambo la kitaalamu na ni jambo lingine la kisheria. Kwa hayo yote nadhani yataletwa na ripoti ya uchunguzi ambayo inaendelea kufanyiwa kazi. Tujue ukubwa wa lile gorofa ulistahili kujengwa pale, na ile capacity ya udongo iliruhusu kujenga ukubwa ule wa gorofa lile. Haya maswala ni ya muhimu sana, yajibiwe na ile kamati ya uchunguzi ambayo inafanya uchunguzi. Lazima ituletee ripoti hiyo. Sasa kama ripoti itakuja ituambie bwana, hata bearing capacity ya soil ilikuwa ina defeat purpose ya jengo, maana kuna uzembe mkubwa sana uliofanywa na mwenye jengo, lakini pia umefanywa na hao wataalamu, hizo relevant authorities ambazo zinatoa vibali. Nafikiri iko wazi kwamba jengo linavyojengwa sasa na barabara inavyojengwa kuna hatua kwa hatua kwa hatua kwa hatua ambazo zinajitokeza. Kwa mfano, ukishajenga jengo labda pale kwenye foundation pale lazima municipal engineer anashirikiana na yule site engineer ambaye tunamuita consultant engineer, lazima watatoa certificate ya completion ya kila stage. Kwa maana stage hii sisi tumejiridhisha iko sawa sawa. Sasa tuende kwenye stage nyingine ya pili. Na pale ndio mtu anapo raise certificate analipwa ile payment yake kwa kila hatua ambayo umekubaliana kwa mujibu wa mkataba ule anaofanyia kazi. Sasa kama kuna stage zilikuwa zinapita, watu wanafanya approval ya zile stage na wana issue certificate ya progress ya ujenzi. Maanake mwenye jengo hapa kama hakuna patent defect, I have to be very clear, very clear kwa jambo hili. Kama hakuna defect ambazo ni za wazi za kuonekana kwa knowledge ya mwenye jengo, hii inaweza ikawa ni sehemu ya utetezi wake mahakamani. Inaweza ikawa ni sehemu ya utetezi wake kwamba mimi niliruhusiwa kujenga, this is my building permit, hiko hapa, nilipewa kibali cha ujenzi na Municipal Council, nikajenga, certificate zote za kila stage hizi hapa ambazo nilikuwa napewa na municipal engineer ziko hapa. Lakini pia jengo halikuonyesha dalili yoyote hata baada ya kuanza kutumika kwamba labda jengo lina defects za kuonekana. Kwa hiyo mimi kwa kuwa sio mtaalamu, mimi ni owner tu wa property, sio mtaalamu wa hizo technical issues, then anaweza akajitetea katika uwanja huo. Lakini sasa akijitetea hivyo, manake atawaleta sasa wale ambao ndio wataalamu, kwa maana municipal, zile authority ambazo ziko relevant kwa jambo hilo, atawaleta zile mamlaka husika kuja kujibu kesi yake aliyoshtakiwa, in case kama wale waliopata madhara wanaweza kushtaki. Na nikwambie kitu kimoja, kwa mujibu wa hii sheria ya occupiers liability, wale ambao wamepata madhara, waliopata madhara kwenye jambo zima hili la hili tukio, wanaruhusiwa kushtaki mahakamani kwa kesi za madai ndani ya kipindi cha miaka 3 tangu hili tukio limejitokeza. Muda wao wa kwenda mahakamani uko limited kwa maana ya wana muda wa miaka 3 Tangu hili jambo limejitokeza, wanaweza kwenda mahakamani kushtaki na kudai haki zao.
Hao ni akina nani?
Sasa hawa ni watu wafuatao. Moja, ni wale ambao wamepatwa na vifo. Wamepatwa na vifo, manake wale ndugu zao watakwenda mahakamani kuomba usimamizi wa mirathi.
Ndugu zao waliobaki huko.
Wakishampata msimamizi wa mirathi, atakuwa na haki ya kisheria kwenda mahakamani kushtaki, kudai fidia ambazo zimetokana na madhara ya kupoteza uhai wa ndugu zao. Kwa hiyo nafikiri ndani ya miaka 3 wanaweza kuwa wameshafungua ile mirathi ya kawaida na kumpata msimamizi wa mirathi. Na kwa sababu na once appointed anaweza kwenda mahakamani kufungua mashauri kudai fidia za wapendwa wao ambao wamepoteza maisha. Lakini pia hawa ambao wamepata injuries, hawa ambao wamepata majeruhi. Majeruhi anaweza kwenda mahakamani na akatengeneza ripoti yake ya matibabu, akaonyesha gharama alizoingia na akaestablish kwamba hizi ni gharama ambazo nimezipata specific, lakini pia kuna yale madhara ya jumla, psychological issue, time aliyopoteza, masuala mengine yote ambayo ya kibinadamu aliyoyapata katika msaka huu, nani, changamoto hiyo ya hayo maafa. Kwa anaweza kwenda mahakamani pia kudai kulipwa fidia ndani ya kipindi cha miaka 3 tangu alipopata matatizo hayo. Hata wale ambao wapita njia, kwa sababu kuna watu ambao walipita njiani tu.
Wapita njia ambao wameathirika au hata wale ambao waliathirika hawakuathirika kabisa, wapita njia tukio linatokea.
Sasa lazima uestablish, lazima uoneshe mahakamani kwamba nini ambacho, yani kufuatia tatizo hili la maafa, nini ambacho wewe umeathirika nacho.
Wapita njia tunawaweka kwenye ngo hivi.
Kwa hiyo ikiwa umepita tu njiani hujapata madhara yoyote, huna haki ya kwenda mahakamani.
Labda kama gari kuna tofali ilikuja kagusa gari yako karibu.
Sasa hii huko ni kuathirika. Kwa sababu ukifungua hiyo room, maana hata mimi naweza nikaenda mahakamani kufungua kesi kwa sababu sasa hakuna control. Anaweza kaenda mtu yote kufungua kesi akasema na mimi nilikuwa Kariakoo, nilikuwa napita nikapata madhara. Kwa hiyo ni lazima establish kwamba ni madhara yapi ambayo umeyapata katika hilo sakata la nani. Lakini unapomshtaki mwenye jengo lazima uoneshe kwamba alikuwa na uzembe aliofanya yeye mwenyewe personally katika hilo tatizo ambalo limejitokeza.
Na hii hata kwa wapangaji wana lazima waoneshe kwamba kuna uzembe ulifanyika, au wapangaji wao automatic wanaingia kwamba wanaweza kumshtaki na wakapata haki zao. Maana mpangaji ni kama ameitwa pale.
Ili uweze kumshtaki owner wa property, lazima uoneshe kwamba alikuwa na duty of care, alikuwa na wajibu wa kuchukua hatua hizi, duty of care, lakini ile duty of care hakuitekeleza inavyopaswa. Kwa mfano, duty of care mojawapo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba watu wote ambao wanatumia jengo lake, ikiwajumuisha wapangaji, hawapati madhara. Hiyo ndio duty of care number 1 alikuwa nayo mwenye jengo, wajibu wa kujali, wajibu wa kujali kwamba mtu yote ambaye ni mtumiaji wa jengo lile, awe anatumia kwa maana ya upangaji, awe anatumia kwa maana ya kuja kwenye kununua bidhaa, au awe anatumia kwa maana ya kupita karibu na jengo lake, jengo la mwenye jengo, lazima uwe na duty of care to neighbors. Sasa wale ambao walikuwa wanapita tu, hao ni neighbors. Wanasema duty of care to neighbors. Na neighbors ni law ni nani? Jirani yako kwenye sheria sio ambaye mnaishi jirani. Jirani yako kwenye sheria ni yule ambaye ataathirika na matendo yako ya uzembe. Kwa kama kuna mtu alipita pale, huyo ni jirani kisheria, tumuita neighbors in law. Sasa wale ambao walikuwa ni wapangaji hawawezi kuingia automatic kama atashindwa kuonesha kwamba kulikuwepo na duty of care, yani ile wajibu wa kujali. Alafu ule wajibu wa kujali umevunjwa na yule mwenye jengo kwamba hakutekeleza vizuri wajibu wake, akauvunja wajibu wake. Sasa akishauvunja, uvunjaji ule wa ule wajibu umepelekea madhara kwa wale ambao wameathirika na madhara hayo. Sasa hao ndio watu ambao nawazungumzia hapa, ambao wanaweza kwenda mahakamani. Kwa hiyo kama itaonekana kwamba ulikuwa mpangaji na hujapata madhara yoyote, maybe siku hiyo hukuwepo kwenye jengo na ulikuwa labda umehamisha baadhi ya vitu vyako, hakuna bidhaa ambazo zimepasuka, zimeharibika, zimefanya, wewe huwezi kwenda mahakamani. Kwa ni yule tu ambaye anaweza kuiambia mahakama, alikuwa na wajibu na amevunja wajibu wake na nimepata madhara haya ya kisheria. Kwa hiyo kimsingi makundi yote haya ya watu watatu ambao nimezungumza,
Wanauliza hawa watu wanaweza kushtaki kwa pamoja, wakajikusanya kwa pamoja, bwana, sisi wapangaji wote twende mahakamani, sisi majirani wa kisheria ambao wanaruhusiwa, ambao kwa maana wanapita njia, au sisi tulikuwa tunapita, au hata mtu mmoja mmoja anaweza akaenda kwa mahakamani, tukashuhudia kesi za kwamba huyu bwana ana kesi za watu zaidi ya 100 kwa mfano umemfungulia mashtaka, anaenda mahakama hii kisha kutaenda mahakama hii, au utaratibu uko vipi wa kumshtaki mmiliki kama na
Kwa kweli eneo hili mimi niseme tu ni disclose interest yangu, nimebobea eneo hili. Mimi nafanya sana property law. Kuna kesi za aina mbili. Kuna kesi ya moja moja, kwamba wewe umepata madhara haya kwa sababu ya uzembe au kwa sababu ya makosa ya mmiliki wa jengo, unakwenda mahakamani kushtaki wewe kama wewe, kumshtaki mmiliki wa jengo, wewe kama mtu ambaye umepata madhara hayo, aidha imepelekea mtu kufariki au mtu kupata injury, si ndio? Sasa unaweza ukaenda ukaestablish kesi yako wewe kama wewe, lakini pia kama watu wengi wana interest, wana nia ya kushtaki mahakamani, wanaweza kufungua kesi ya pamoja, kwa sababu mahakama haikuzuii nyie kuja watu 1000 mkashtaki dhidi ya mtu mmoja, kwa sababu kwa mfano ukitokea kuna multiplicity of suit, kuna kesi nyingi tu ambazo zinahusu mtu mmoja tu, yani A anamshtaki B, C anamshtaki B, K anamshtaki B. Mara nyingi mahakama huwa zina consolidate zile kesi, zinaziunganisha, zinatengeneza faili moja, na ile faili moja inasikizwa mpaka mwisho na maamuzi yanatolewa. Kwa hiyo njia rahisi inaweza ikawa ni kuwaunganisha. Sasa kuunganisha pia kunategemeana na maamuzi ya moja mmoja. Wengine wanaweza kawa hawana interest ya kwenda mahakamani wakamwachia Mwenyezi Mungu, lakini wengine pia wanaweza kuwa na interest ya kufunga. Mimi ninachokisema hapa ni kuzungumzia haki tu ambazo wanazo waliopata majanga katika tukio hili la Kariakoo. Kwa hiyo wanaweza kwenda kufungua mashauri yao mahakamani, kudai haki zao pamoja au kwenda mtu mmoja mmoja.
pamoja au mtu mmoja mmoja? Na endapo sasa bwana anapata, inathibitika mmiliki wa jengo alikufanya uzembe na mtu anaenda kushtaki, mahakama inaona kwamba alikuwa sahihi, anapaswa kulipwa kama ni fidia au kama kuna mashtaka ya kumfungulia huyu ya kumfanya huyu mtu aende jela, adhabu zipoje? Sheria inasemaje? Kama ni fine ni shilingi ngapi? Mtu akifungua mashtaka yake akifanikiwa kuona kwa mahakama ikijiridhisha kama anatakiwa kulipwa fine, anatakiwa kulipwa shilingi ngapi? Kama mahakama ikisema huyu afungwe, anafungwa miaka mingapi?
Sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ilifanyiwa marekebisho mwaka 2022, kifungu cha 3 kikaeleza kwamba kama kutakuwepo na makosa ya kijinai na makosa ya kimadai, ni lazima wadawa waende kwanza kudai katika mamlaka ya makosa ya madai kwanza kabla hawajafungua makosa ya jinai. Kwa kwenye sakata hili yako makosa ya madai na yako makosa ya jinai. Kwa hiyo kwa sababu ya hayo marekebisho sasa, wadau watalazimika kwanza kwenda kufungua mashauri yao ya madai katika mahakama za madai kwanza, na kwenye madai sasa inategemeana sasa na hasara ambayo mtu mmoja mmoja ameipata katika tukio zima la hayo maafa, kwa sababu watu wengi watu huwezi kuwa na sawa sawa, kwa sababu kuna watu ambao wanamiliki bidhaa tofauti tofauti na bidhaa zenye thamani tofauti tofauti kwenye jengo hilo. Kwa hiyo kama walikuwa na wafanyabiashara ambao wamepanga jengo lile, na kimsingi ni wafanyabiashara, kwa kila mmoja atakwenda kueleza thamani ya mali alizozipoteza kwenye huo mkasa wa jengo kuanguka. Kwa hiyo madai yatatofautiana kulingana na thamani ya vitu alivyopoteza, lakini pia kulingana na damage, yani madhara aliyoyapata, kwa sababu madhara aliyoyapata si lazima yawe ya kupoteza mali. Kuna madhara specific ambayo nimezungumza kwamba utazungumza mali kiasi gani ambacho umepoteza, lakini pia kuna madhara ambayo ni ya jumla. Sasa madhara ya jumla sasa huwa inategemea na busara ya mahakama kwa kuangalia circumstance nzima ya kesi, kwa kuangalia mazingira ya kesi yalivyokuwa, kwa kuangalia jinsi mtu alivyopata majanga, matatizo ya psychology, wataangalia muda aliopoteza. Kwa mahakama inaweza ika impose, ikatoa damage ambayo ni ya madhara ya jumla kwa kuzingatia mazingira ya kesi jinsi yalivyo. Kwa wakimaliza huko sasa kwenye madai, wanaweza kwenda kufungua makosa yao mengine ya jinai kama yapo. Na mimi leo sizungumzii makosa ya jinai.